Kwa hiyo mlipata 46, watatu wameshafariki, wamebaki 43. Mimi labda nichukue nafasi kuwashukuru sana ninyi madaktari kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuokoa maisha ya majeruhi wetu. Mnafanya kazi kubwa, na napenda tu niwahakikishie kwamba endeleeni kufanya hii kazi. Nawapongeza madaktari wote na naomba nifikishie shukrani zangu kwa niaba ya serikali pamoja na manesi wote na wahudumu wote katika njia mbalimbali ambao wameshiriki katika kuokoa maisha ya wagonjwa wetu. Na niwaombe tu Watanzania tuendelee kuwaombea hawa wagonjwa kwa sababu wengi wao wameungua vibaya sana. Mlinionyesha kule chini wapo ambao wameungua kwa zaidi ya 100%, lakini yote tumkabidhi Mungu. Na niwaombe Watanzania tuendelee kuwaombea. Huu si wakati wa kulaumu, kwa sababu nimekuwa nikisikia baadhi ya watu wanazungumza, hawa walikuwa wamekwenda kuiba mafuta, wameenda wapi. Generalization ni mbaya, kwa sababu umemwona kama yule dereva amesema alifika pale akasimamisha gari lake la tenka akaenda kusaidia. Alipoenda amefika tu pale moto ukalipuka, naye yuko huko.
Yupo
Yupo mwingine anasema alikuwa anasafiri anaenda Mtwara, amezuiwa, baadaye moto ukalipuka.
wamezuiwa.
Kwa hiyo ni waombe sana sana Watanzania wenzangu, tusiwe na majibu ya haraka. Hii ni kazi ya Mungu, tujitahidi sasa hivi kuwaombea hawa wagonjwa na marehemu wapumzike kwa amani, lakini sisi tusiwe majaji, kwa sababu walikuwa wanaenda kuiba mafuta. Si kila mmoja alienda kuchukua mafuta. Wako wengine walikwenda kuokoa, wako wengine walikuwa wanapita na safari zao wakapatwa na dhama hii iliyowapata. Lakini kikubwa, madaktari muendelee kushughulika na nimefurahi sana kwa huduma mnayoitoa. Muhimbili imebadilika sana, huduma za Muhimbili ni nzuri sana, mmejitahidi sana, endeleeni kufanya hivyo. Profesa Maselu na madaktari wako wote na manesi nawapongeza. Najua mna challenge baadhi ambazo serikali tunatakiwa kuzitatua, tutaendelea kuzitatua kwa pamoja, lakini nawapongeza kwa huduma nzuri. Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa wangapi?
15.
Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa 15.
15. Wale tumewasesi na tumekubaliana na Morogoro kwa wale wanawaweza, na wamebaki kwa sababu asilimia yao yapungua ni chini ya 10%.
Ndio. Ndio.
Wamesema wanaweza.
Aha. Kwa hiyo 15 ndio wamebaki kule. Kwa hiyo wagonjwa wote waliougua moto 43 wako hapa. Basi
Wako 43 hapa na 15 wako pale hospitali ya rufaa Morogoro.
okay, ya Morogoro. Ninachowaomba tu Profesa, ninyi endeleeni kuwatibu kwa gharama zozote. Serikali tutagharamia haya yote. Bili itakapokuja mtatuletea sisi kama serikali, kwa sababu hawa ni Watanzania maskini.
Asante sana, asante sana,
Ajali hawakuitaka iwapate, imetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina wajibu wa kushughulikia shida za hawa Watanzania. Kwa hiyo ninyi gharama zote washughulikieni, lakini serikali italipa gharama zao. Haya, asante sana.
asante sana.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana, lakini mfikishe shukrani zetu kwa madaktari na manesi wote.
Tutafikisha.
Asanteni. Mwache Mungu. Dokta, asante sana kwa kazi nzuri mnazofanya. Mungu awabariki sana.